1,000 kama wengine, umeona kama hao, lakini unaona 10,000 na watu wamekuja mechi ya kirafiki, mechi za ligi mageti yanafungwaga haya, ikishafika saa 10 mpira umeanza tu basi, wa nje wa nje, wa ndani wa ndani, kwamba uko ndani wanaweza wakauana. Huu ndo ukubwa wa Simba. Niwasifie sana mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wana upendo na klabu yao, lakini washabiki wa Simba wanapenda burudani, lakini ni watu wa mpira. Wameacha yaliyopita si ndwele, sasa tunagonga yajayo. Lakini kila mwana Simba unamuona anafurahi na Simba yake, alichotoa 10,000 yake hapa akaja uwanjani, alichokipata uwanjani amestahili, anaamini. Leo Simba hii kila mtu sasa hivi sasa anaiki, yani kila mtu, wale waliokuwa watupendi, kila mtu anaisemea Simba. Akicheza na mwingine, mwingine huyo akucheza striker yake sijui wawili, lakini yule akienda kucheza na mwingine kamfunga huko huko, aliongezeka huyo striker. Je, mbona usemi mabeki? Angekuwepo huyo striker mabeki wangezuiaje? Umeona? Kwa hiyo kila utakayecheza na Simba sasa hivi watasema ah, yule mbovu mbovu, lakini sisi tunasema sasa hivi sasa tunakwenda, kila mtu atatoa pointi zake tatu, kila mtu tutaokota, na karibuni wataanza kulalamika, hawachelewi ala, hawachelewi kusema TFF TFF Simba sijui Karia Simba, ndio maana sie tunagosa watu wote watatoka.
Hiyo operation eh, walalamiki nini sasa?
Kwa hiyo tunapokwenda sasa, tunakwenda kuwafanya kuwaziba midomo yao na kuutoa ule ufalme wao uliokuwa kwenye miaka hii mitatu.
Sawa, Mzaramo, leo tumeweza kumuona Leonel Ateba kwa mara ya kwanza, wanasimba mmeshuhudia hapa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Pengine kiwango chake kinaridhisha?
Left footer kaja kwa ajili ya kufunga, sio ku drive mipira. Watu wa kudrive mipira tunao kina Diblo, kina Chasambi, unamuona kabisa, unamuona kabisa, unamuona kabisa mchezaji wa Ulaya lakini yuko Tanzania, alikuwa hajulikani kama huyu, kumbe katoka Ulaya.
Sawa.
Unamuona na yeye anafanya kazi yake. Unamjua mchezaji wa Ulaya we?
Nani?
Ah, bwana awe si wawesu, si unaona ukimwangalia Diblo, ukimwangalia na awe si wawesu, wanakosana nini?
Au
Yule kama expert wa Tanzania, expert lakini anatoka hapa hapa Tanzania, vitu anavyovifanya vikubwa.
kumbe watu wa Ulaya.
Wana Simba wameanza, yani mwana Simba kila alikuwa anachelewa tu. Yule ni mchezaji ambaye akicheza msimu mmoja tumpeleke Ulaya, na sisi hatuna longolongo. Mtu akileta hela mchezaji anaenda kwenye maendeleo potelea mbali.
Hamna tabia kuzuia nini?
Umzuie wapi? Mpira maisha yake, mahusiano mazuri kwenye mpira ndio inatakiwa.
Mbanie mtu riziki yake.
Ndio maana Okwi alikuwa anauzwa kila anapokuja hivi, na mpaka akaojiwa akasema yeye hata akistafu apewe hata pale awe meneja wa timu au awe kiti meneja, potelea mbali akistafu soka.
Hujaongelea nafasi ya magolikipa, naona ushindani umezidi kuwa moto. Manula amerudi leo, dakika 45 za mwanzo umemsaidia kweli kweli kwa yale aliyofanya.
Hichi unasemaje? Unasemaje? Huyu kanilitoa mchezoni bwana.
Manula, Aish Manula bwana.
Simba ina makipa wazuri sana sana, ndio maana unamuona leo Musa Kamara kaondoka, lakini ukawaona makipa wengine wamefika wamefanya vizuri. Kwa hiyo ina maana kwenye swala la kipa, kiukweli Simba ina bahati ya kuwa na makipa wazuri, haswa huu ujio mpya, makipa watu wa mpira wameacha yaliyopita si ndwele, sasa tunagonga yajayo. Lakini kila mwana Simba unamuona anafurahi na Simba yake, alichotoa 10,000 yake hapa akaja uwanjani, alichokipata uwanjani amestahili, anaamini. Leo Simba hii kila mtu sasa hivi sasa anaiki, yani kila mtu, wale waliokuwa watupendi, kila mtu anaisemea Simba. Akicheza na mwingine, mwingine huyo akucheza striker yake sijui wawili, lakini yule akienda kucheza na mwingine kamfunga huko huko, aliongezeka huyo striker. Je, mbona usemi mabeki? Angekuwepo huyo striker mabeki wangezuiaje? Umeona? Kwa hiyo kila utakayecheza na Simba sasa hivi watasema ah, yule mbovu mbovu, lakini sisi tunasema sasa hivi sasa tunakwenda, kila mtu atatoa pointi zake tatu, kila mtu tutaokota, na karibuni wataanza kulalamika, hawachelewi ala, hawachelewi kusema TFF TFF Simba sijui Karia Simba, ndio maana sie tunagosa watu wote watatoka.
Hiyo operation walalamiki nini sasa?
Kwa hiyo tunapokwenda sasa, tunakwenda kuwafanya kuwaziba midomo yao na kuutoa ule ufalme wao uliokuwa kwenye miaka hii mitatu.
Sawa, Mzaramo, leo tumeweza kumuona Leonel Ateba kwa mara ya kwanza, wanasimba mmeshuhudia hapa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Pengine kiwango chake kinaridhisha?
Left footer kaja kwa ajili ya kufunga, sio ku drive mipira. Watu wa kudrive mipira tunao kina Diblo, kina Chasambi, unamuona kabisa, unamuona kabisa, unamuona kabisa mchezaji wa Ulaya lakini yuko Tanzania, alikuwa hajulikani kama huyu, kumbe katoka Ulaya.
Sawa.
Unamuona na yeye anafanya kazi yake. Unamjua mchezaji wa Ulaya we?
Nani?
Bwana awe si wawesu. Si unaona ukimwangalia Diblo, ukimwangalia na awe si wawesu wanakosana nini? Yule kama expert wa Tanzania, expert lakini anatoka hapa hapa Tanzania, vitu anavyovifanya vikubwa.
Kumbe watu wa Ulaya.
Wana Simba wameanza, yani mwana Simba kila alikuwa anachelewa tu. Yule ni mchezaji ambaye akicheza msimu mmoja tumpeleke Ulaya, na sisi hatuna longolongo. Mtu akileta hela mchezaji anaenda kwenye maendeleo potelea mbali.
Hamna tabia kuzuia nyinyi.
Umzuie wapi? Mpira maisha yake.
Mbanie mtu riziki yake.
Mahusiano mazuri kwenye mpira ndio inatakiwa. Ndio maana Okwi alikuwa anauzwa kila anapokuja hivi, na mpaka akaojiwa akasema yeye hata akistafu apewe hata pale awe meneja wa timu au awe kiti meneja, potelea mbali akistafu soka.
Hujaongelea nafasi ya magolikipa, naona ushindani umezidi kuwa moto. Manula amerudi leo, dakika 45 za mwanzo umemsaidia kweli kweli kwa leo ya
Hichi unasemaje? Unasemaje huyu kanilitoa mchezoni bwana.
Manula, Aish Manula bwana.
Simba ina makipa wazuri sana sana, ndio maana unamuona leo Musa Kamara kaondoka, lakini ukawaona makipa wengine wamefika wamefanya vizuri. Kwa hiyo ina maana kwenye swala la kipa kiukweli Simba ina bahati ya kuwa na makipa wazuri, haswa huu ujio mpya makipa.